Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka 2021, siku ya Jumamosi, ikiwa ni juma la sita la Pasaka, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Isidori Mkulima. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 18 aya ya 23 hadi aya ya 28. Na injili yetu ni Injili ya Yohana sura ya 16 aya ya 23 hadi aya ya 28. Nikualikeni sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Yohana sura ya 16 aya ya 23 hadi aya ya 28. Siku ile Yesu aliwaambia wanafunzi wake, amini amini nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Hata sasa hamkumuomba neno kwa jina langu. Ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Hayo nimesema nanyi kwa mithali, saa yaja ambayo sitasema nanyi tena kwa mithali, lakini nitawapa waziwazi habari ya Baba. Na siku ile mtaomba kwa jina langu, wala siwaambii ya kwamba mimi nitawaombea kwa Baba, kwa maana Baba mwenyewe awapenda, kwa kuwa ninyi mmenipenda mimi na kusadiki ya kwamba mimi nalitoka kwa Baba. Na alitoka kwa Baba, nami nimekuja hapa ulimwenguni, tena na uacha ulimwengu na kwenda kwa Baba. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya injili yetu tuliotaka kusikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kumwomba Mungu Baba chochote kwa imani. Tukiongozwa na wazo hilo kuu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, Bwana wetu Yesu Kristo anaeleza wanafunzi wake kwamba Baba amewapenda kwa kuwa wamempenda Mwana na kumwamini katika injili yetu ya leo. Lakini vile vile Yesu anaendelea kutangaza kuwaombea, na kila watakapomuomba Baba kupitia yeye mwenyewe, yaani Bwana wetu Yesu Kristo, watakipata kile wanachoomba. Kumbe mimi na wewe tunaalikwa siku hii ya leo kumuomba Mungu chochote au kumuomba Mungu maombi yetu yoyote, lakini tunapomuomba lazima tuwe na imani. Imani kwa Kristo na imani kwa Mungu Baba pia. Ndio maana Yesu anasema kuwa amewapenda na kwa kuwa wamempenda Mwana na kumwamini. Kumbe tunapoenda kanisani au tunaposali sala zetu binafsi na kumuomba Mungu, tunaalikwa kumuomba kwa imani. Siku zote na mara nyingi watu wengi tunajisahau sana. Tunaposali tunasali bila ya kuwa na imani, na hivyo tunapelekea hata sisi maombi yetu kutomfikia Mwenyezi Mungu, kwa sababu hatuamini kile tunachokiomba na kile tunachokipata. Kumbe tunaalikwa tumkimbilie Mungu Baba, na siku zote tusiache kumwomba kitu chochote. Tusikae kimya wala tusikate tamaa. Siku zote tumuombe, tuongee naye, tuzungumze naye, tumwambie magumu yetu, tumwambie shida zetu, tumwambie mahangaiko yetu, tumwambie magonjwa yetu. Yeye ana uwezo wa kutuponya, yeye ana uwezo wa kutusaidia, ila lazima tuende na imani tunapoenda kumwomba yeye. Hatuna budi kumwomba Mungu kwa maombezi ya Mtakatifu Isidori Mkulima, yeye aliyeweza kuwa na imani na kumwomba Mungu na kumtumikia Mungu kwa uaminifu hapa duniani, atujalie na kutuombea na sisi, ili Kwa Roho Mtakatifu sisi tuweze kujawa neema na baraka za kuweza kumwomba Mungu kwa imani siku zote za maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetakuwa nami Frateli Emmanuel Gembuya. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Jumamosi njema, tafakari njema, na neema na baraka za Kristo mfufuka ziendelee kukaa pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.